Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So 254 nchini Kenya wiki hii kumefanyika tamasha la Raha Fest, tamasha ambalo kidogo mambo hayakwenda vizuri baada ya vurugu ambazo zilitokea, vurugu zilizosababisha wasanii kama Shenseea kutoka Jamaica kushindwa kuperform. Aliperform kwa muda mfupi sana na baada ya hapo akashuka kwa sababu ya fujo ambazo zilizuka. Wasanii kama Alikiba na wengine ni miongoni mwa watu ambao walipangwa kuperform hiyo siku. Uzuri ni kwamba King Kiba yeye show yake ilifanikiwa kwa maana alimaliza, alitumbuiza mpaka anamaliza. So kwa nini pengine mambo kama haya yamekuwa yanatokea nchini Kenya? Ukielewa katika ripoti za hivi karibuni pia show nyingi sana zimeingia na hizo dosari za kupata mambo kama haya, ghasia, mashabiki kufanya vurugu, nani kafanya hiki na mambo mengine kama hayo. Tuko hapa kuzungumza kuhusiana na hiyo issue, lakini tufahamu kwamba haya yote yametokea katika kipindi cha muda mfupi sana. Kuna wasanii kama BN kutoka nchini Kenya, wao pia wameweka opinions zao ama mitazamo yao kuhusu kwa nini pengine vurugu zimekuwa zina happen kwenye hizi shows. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Birthday Boy Esco Donald pamoja na Giant Man Jacob. Hii ni recap ya kwanza ya mwaka 2025. So happy new year to you popote pale ulipo. Tunaamini kwamba pengine umefungua mwaka wako vizuri. Tutapenda pia ushare na sisi hapa kutuambia mwaka wako umeanzaje leo ikiwa ni tarehe ya 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tumezoea 24, kwa sasa hivi tumeturn tunaenda 25.
25.
Wewe bwana unazaliwa miezi ya walipa ada, kodi zinavyolipwa, yani mwezi ule ambao hela zinatoka sana.
Na kila kitu.
Mwamba amezaliwa tarehe 2. Happy birthday mzee.
Nashukuru sana. Mapema mapema mwanzoni kabisa mwa mwaka.
Yeah.
Mwanzoni mwa mwaka.
Yeah.
Mimi nafurahi kwa sababu nikishamaliza kusherekea birthday yangu na waacha ninyi sasa msubirie za kwenu. Kwa hiyo mapema tunamalizana.
Yeah. Miaka mingapi sasa hivi?
Yeah, man.
Sasa hivi 30 sasa sinajulikana.
Usione aibu, sema tu. Nani anajua?
Unajua. Si hatujui bwana.
Wewe unajua?
Tunasema kila siku hapa.
Naye
Hatujui bwana.
Tumeongea
hamna kitu.
Kuna
sana ba
Hatujai kuongea sana.
mwingine anatazama leo kwa mara ya kwanza. Miaka mingapi?
31.
How do you feel, man?
31 eh?
Na nisikia vizuri, unajua sasa bahati nzuri ni kwamba unajua kuna watu mimi nikiwaambia na 30 na zaidi wanakuwa waamini. Mtu anahisi saba na 27 hivi 28, umeona?
Sasa hiyo ni kitu nzuri.
Kwa hiyo mimi na 31 nishavuka miaka 30 tayari. Kwa hiyo na 31.
Yaani kwenye third floor ushaanza kupiga ngazi ya kwanza.
Yeah, unasema kumi la mwisho nipo.
Yeah.
Nipo kumi la
Unajua kipindi ameingia ofisini nikamwambia ni age ambayo ni hatua kubwa kwanza, lakini nikamwambia kama kuna vitu fulani waga anavifanya vya kipuuzi, ni muda wa kuwa serious sana sasa hivi.
Sio kumi la mwisho bwana. Hilo kumi la kati. Yeah. Aviache. Sasa hivi ufocus na maisha.
Yaani yawe serious sana, kila muda ni kukunja ndita yani.
Yeah.
Mimi nachoshukuru katika makuzi yangu yote tangu najitambua, mimi nipo serious kila siku. Sitaki mambo ya kijinga, unajua. Yaani kwenye yaani kwa hivi mimi sitaki mambo ya yani ya hovyo, sina ujana mwingi, ujana mwingi ile, unajua zile, yani of course na enjoy kama kijana, lakini sijatoka sana nje ya mstari, wewe unaelewa.
Usitafute taji yani. Yeah. Okay. Vizuri, vizuri, yeah.
Umeona? Kwa hiyo nipo sehemu nzuri, yani nipo sehemu nzuri na siku zinaenda, kwa sababu miaka 10 nyuma, tuseme miaka 15 nyuma,
Sawa sawa.
Kuwaza kwamba
2010, mtu akwambia 2025, unaona da
Yeah.
mbali.
mbali hatuwezi kufika. Yaani mtu ukisikia hiyo 25 unaona da lini nitafika, lakini kumbe
Unaikumbuka ile single ya Roma ile inaitwa 2030? Yaani mwanzo unajua imetoka miaka ya nyuma kidogo, unahisi kama miaka 10 inaweza ikafika, si ndio? Lakini imagine sio muda tutasema yeye ngoma alikuwa anatabiri, mbona kama tumeshafika tayari.
Yeah. Bado miaka michache tu.
Yeah.
Yaani haki ya Mungu ni siku zinakimbia sana, siku zinakimbia sana.
Yeah, lakini kuna kale ka feeling kwamba unajua ukishafika umri kama wa miaka, I mean third floor 30. Kuna muda unatamani unaimisi ile 20 20 20 plus pale. Ushaelewa katikati, kwa sababu hicho ndio kipindi ambacho unaona bado mimi mdogo bwana.
Yeah, ile miaka 20 na ngapi, 20 na ngapi?
Jamaa, una miaka 30 mwanangu, oh sasa hivi umri umeenda.
Yeah, man.
Hayo mambo tulikuwa tunawaambia watu ambao wamefika 30 wakati sisi tupo kwenye 20s.
Yeah, man. Yeah, man.
Lakini sasa hivi kibao kimegeuka. Tupo kwenye third floor.
30 mwanangu pale. Yaani hapo ndio mtu akwambia
Mpo kwenye third floor, yeah.
Tupo. Of course na mimi nipo.
huyu hayupo.
Mimi Jumapili. Jumapili nasogea kidogo.
Umekuwa na 20 na ngapi?
Eh?
Sema kwa mimi nimesema hapa.
29 mimi. Jumapili nafikisha 29.
Sasa
29.
Yeah.
umesogea.
Okay, mimi nimegonga third floor.
You see? Niko na mababu
Umesogea.
Kwa hiyo bado miezi kadhaa mbele nikijaliwa namfikia umri wake.
jamani, angalieni huo tofauti. Ndio nakwambiaje? Kuna utofauti mkubwa sana.
Si miezi miwili tu.
Miezi miwili minne hapo.
Mitatu, mwezi wa 5 eh? Una miezi 4 umeona
Mwezi 5.
You see?
eh?
You see.
Ai, sema kwenye 30 hapa ndio muda ambao bwana fanya hiki. Sema ni ile ndio muda ambao kama fanya hiki ushakuwa mtu mzima.
Sasa hivi ndo muda wa kufocus. Anyway, happy birthday man.
Lakini bado ya shukrani bado.
Happy birthday Esco Donald, man.
Sisi tunakuishi maisha marefu na enjoy pia, tuendelee kukuona tu pamoja, au sio bwana?
Yeah.
Kabisa. Kikubwa afya na uhai.
Afya tele na mambo kama hayo. Chenchi pia ziendelee kujaa kwenye mifuko na maisha
Sure.
Yeah, muhimu.
Na cha muhimu kama kuna ujinga ujinga huwa wanafanya hapa na pale, achana nao.
mengine yaendelee, au sio bwana? Jamaa amesisitiza sana kauli ya ujinga.
Unajua vitu vingine
Kama
Kama upi labda, kama
no, I'm just saying, eh?
kaipigia mstari yani.
upi kwa mfano.
Yaani mambo ya hapa na pale na huku na kule nini?
Si ndio yapi? Unajua kuna vitu vingi.
Achana navyo, eh?
Kama yapi yani?
Siwezi nikatolea mfano. Wewe mwenyewe unajua.
Yaani ujinga kwa sababu kuna vingine ni kawaida tu.
Itakuwa ni wallahi.
Sasa sijui asema vipi huyu?
Yeah.
Sio hivyo hivyo vya kawaida, achana navyo pia.
Vipi sasa niache navyo?
Yaani wewe unatakiwa kuwa serious na kila kitu. Ukisikia kelele unapiga marufuku, si kelele. Ukisikia sijui nini, yaani kila kitu hutaki. Yaani wewe unatakiwa kuwa serious.
Sasa kina Kitenge nao wasemeje? Mbona huyu anafahamika babu?
Sasa hiyo kuna lifestyle ambayo watu wanatuonesha kama ma public figure, alafu kuna lifestyle ambayo unaishi sasa kama mwanafamilia.
Sasa huyu yaani huyu anaponeka mimi kama vile yani kama kina Chazila rafiki yangu.
Mimi nakutaka wewe ndio unatakiwa kukaa huko rafiki yangu.
Anyway, so yeah, mwaka 2025 ndo umeanza.
Mimi bado bwana.
We are happy kwamba tumeamka tuna afya njema, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah man.
Kuna wengi ambao pengine walitamani kuiona 2025 lakini kwa bahati mbaya haijaweza kuwa hivyo. So tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuweza kutuvusha kufika mwaka 2025 tukiwa wenye afya njema na maisha mengine kama kawaida ya kuwahudumia kupitia recap yanaendelea. So hii ni show ya recap kama ilivyo kawaida. Mimi naitwa Chris Favors once again, Esco Donald pamoja na Jacob, sponsored ama tuko sponsored by Maembe Motors. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka katika mipaka ya nje ya Tanzania, nchi kama Japan, Singapore pamoja na UK. Wao watakusaidia kukuagizia gari kutoka huko, litakuja mpaka Tanzania, na baada ya hapa watakufanyia usajili bure, kukuwekea mafuta pia full tank, pamoja na kukufanyia service ya kwanza gari lako. Lakini kama itoshi, watakupatia ushauri ni gari gani ambalo unaweza ukalimiliki hapa Tanzania na lisikusumbue kabisa. So wafuate ama watembelee pale Posta, mtaa wa Azikiwe, jengo linaitwa LI Tower, floor ya 9, office number 109, ama unaweza ukawapigia simu kwa namba 0769135041. Maembe Motors wanakuambia njoo uione thamani ya pesa zako. So 254 Kenya, ni kama kuna watu wanataka kuharibu biashara ya burudani nchini Kenya kwa kinachotokea so far.
Yeah man. We see that.
Nimeshangazwa kidogo na yanayotokea mfululizo mfululizo, sababu kumbuka ni juzi tumetoka kuzungumza hapa issue ya Willy Paul kufanya vurugu.
Kabisa man. Yeah.
Leo tena tunazungumza Raha Fest kufanyiwa vurugu na wale ambao kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na waandaaji ni watu walikuwa hawajalipia tickets, wakalazimisha kuingia kwenye tamasha.
Yeah man.
Mvutano wao na walinzi ukasababisha vurugu, polisi kuingilia kati kutawanya watu, mambo ya tear gas na vitu kama hivyo. ALIKIBA naye ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo. Yeye aliandika kwenye akaunti yake ya Twitter akisema kwamba experienced tear gas for the first time in my life but the show must go on, hashtag Raha Fest, hapa amani tu. So anasema kwamba ameweza kuexperience mabomu ya machozi kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake, ila show ndo hivyo, lazima iendelee. Sehemu ya pili akaja kuandika Nairobi, thank you for making 2025 so special. Raha Fest was awesome. Thank you all kwa kuimba na kucheza mwanzo mwisho. Until next time, asanteni sana. Ijayo anasema time ijayo nitakuja nimezoea tear gas. So anaendelea pia kuzungumzia issue ya tear gas kwamba akienda next time basi atakuwa ashajipanga, amezoea mambo hayo. Mabomu ya machozi ti mabomu ya Kenya.
Twende.
Mabomu ya machozi nchini Kenya mwaka jana 2024 karibia wote naweza kusema serikali imetumia stock kwa kiasi kikubwa pengine kuliko wakati wote ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita
Endelea. Yeah. Sure, sure. Inawezekana. Yeah.
Anasema
kwa sababu ya maandamano pia.
jinsi ambavyo wameyatumia, kwa mfano ingekuwa labda ni mwili. Unajua mwili kutumia dawa sana.
Yeah.
Yaani ule mwili unajenga antibiotic.
Unazoea.
Unazoea zile dawa tukinywa hazifanyi kazi.
Hazifanyi kazi
Ndio ndugu zetu wa Kenya na mabomu.
wa Kenya.
Unajua umesikia Esco, usiseme tu nani dawa.
Yaani
Umewahi kukaa sehemu ina harufu mbaya, tuseme harufu ya kinyesi ama harufu ya takataka.
Mpaka unaizoea.
Mwanzo unaiona mbaya, afu kuna muda wewe una chill tu. Yeye una chill. Mtu mwingine akija anasema wewe vipi, afu yani ubongo umesha tafsiri vya kutosha mpaka umesha kuwa
Unaona kawaida.
Ushazoea. Mimi ni kama Alikiba.
sugu yeye.
Mimi sikufichi, mimi sijawahi kupata hiyo experience ya mabomu, yani kwamba kapigwa hapo mpaka machozi yanatoka na nanio wanasema kamasi.
Mimi nimewahi. Yeah. Mimi nimewahi.
Sijawahi.
Wapi?
Mbeya 2011.
Ulikuwa unafanya nini?
Uliandamana au sio?
No, sikuandamana, unajua ilitokea vurugu kati ya machinga na mgambo. Baadaye polisi pia, sababu ilikuwa ni vurugu kubwa, polisi ikabidi waingilie kati. Sasa utata na mvutano, mapigano kati ya polisi na raia, ndio hayo mabomu sasa. Kwa hiyo siku nyingine unajua kuna muda mwingine unatoka ukashangaa uone nini kinaendelea, yanawasha kama pilipili.
Yanawasha hivi. Machozi yanatiririka hivi.
Yaani unalia mwenyewe, yaani ile ni kama mtu amekumwagia pilipili machoni. Kwa watu unaona kuta wanatembea na maji.
Na mafua pia unapata.
Mafua. Sasa iko hivi.
Ina choke.
Mafua yanakuja ukishasikia, hata wewe sasa hivi kajiweka pilipili kwenye jicho utatoka mafua tu.
Machozi mimi.
Machozi yanasababisha mafua.
Kwa hiyo lazima usande hiyo.
Hiyo baba, hiyo lazima ukae chini.
Ila kwenye unakumbuka ule mkitu ambao ulichukua nafasi kwenye maandamano yao, kuna watu walikuwa wamekwisha kuzoea. Yaani kuna mwingine alikuwa anachukua tear gas, unaona anatembea nao.
Mpaka anaivuta.
Yeye mpaka unasema hawa jamaa mbona kama ni wanadamu ambao ni wa kipekee sana.
Huyu ni mtu au zombie?
Wakenya bwana, nafikiri wao bwana wana mambo yao wenyewe. Yaani ni binadamu wa aina yao vile ambavyo walivyo kiukweli. Sasa kinachotokea sasa hivi kuhusiana na matamasha kinaogopesha sana. Nimeona kauli ya BN akisema kwamba matamasha yote ambayo yanahusu wasanii wa Kenya huwaga hayana vurugu. Ila matamasha ambayo yanahusu
Wageni.
Wasanii wageni.
wasanii wageni lazima yapate vurugu. Sio kitu kizuri sana, pengine ni kauli ambayo
Yeah. Bye.
Unajua hii
kama inatia mashaka hivi usalama wa wasanii ambao wanatoka nje ya Kenya kwenda kutumbuiza nchini Kenya.
unajua hii ni comment ambayo imerise hivi karibuni hasa baada ya tamasha la Rafest. Lakini hii interview imechukua muda, ni hivi karibuni tu, kipindi kile ambacho Willy Paul masuala yake kwenye Furaha City ile festival imechukua nafasi.
Interview alifanya kitambo.
Ndo kuna moja ya podcast alikuwa anazungumza akasema, nyie wenyewe huwa mnaona kabisa matamasha ambayo wewe unahusisha wasanii wa Kenya tu waga yanaenda vizuri, lakini fujo ama sintofahamu waga zinatokea kwenye matamasha ambayo waga yanawajumuisha wasanii wa wapi? Wasanii wa nje. And tangu mwanzo tumeona kwenye mfululizo wa miaka hii minne ama mitatu, eneo la kibiashara kwa wasanii kutokea Nigeria, Jamaica na hata Tanzania, Kenya imekuwa ni sehemu ambapo wamekuwa wakipiga sana pesa. Yaani ukiangalia idadi ya wasanii wa Tanzania ambao wamekuwa wakitumbuiza kwenye mfululizo nchini Kenya kila mwaka, huwa hawakosi majina makubwa mpaka mid ambao wana rise na kufanya vizuri sana. Mapokezi yao yanakuwa ni positive, na hii nahisi pia waga inawapa nguvu kubwa sana waandaaji wa matamasha husika kwenye taifa la Kenya kuzidi kuwatafuta wale wasanii ambao wanajua kabisa wanaweza wakatumia nguvu kubwa sana kuwaleta nchini Kenya, lakini pia impact kwa upande wao kibiashara ikawa kubwa. Ten Balls nimfanyia interview mwishoni mwa mwaka jana, yule msanii wa Kenya akasema kuwa kwa wasanii wa Tanzania sehemu ambayo ni rahisi kupiga pesa zaidi ni Kenya, ila sehemu ambayo wanaweza kutengeneza umaarufu mkubwa ni Tanzania. Yaani kwamba umaarufu upo Tanzania, lakini kwa upande wa Kenya ni sehemu ambayo ni ya kibiashara zaidi. And ni sehemu ambayo pia hata makampuni huwa yanaangalia wasanii gani ambao wakiwavuta ni beneficial kwa upande wao. Wanaangalia jinsi ya kutengeneza pesa na si tu kuangalia msanii gani ambaye anaweza kufanya amini kutumbuiza kwenye matamasha yao. Ukiangalia Furaha City, ukiangalia Raha Fest na matamasha mengine makubwa, hata NRG walikuwa wakianzisha matamasha yao. Si kwamba wanajumuisha wasanii wa ndani pekee. Wanaoleta pia wasanii wa wapi wa nje ambao wanajua kabisa mwitikio wa mashabiki utakuwa ni mkubwa, umeona? And kwa Nigeria tangu mwanzo wamekuwa na struggle kwa namna hii. Wanasema kuna idadi kubwa sana ya wasanii wa muziki kutokea nchini Nigeria. And huwa ni ngumu kupata gig ya kutumbuiza kwenye taifa lao. So huwa wanajaribu kidogo kujiongeza. Unaona kuna msanii akirise akianza kupata umaarufu akiachia EP ama kazi kadhaa zikafanya vizuri, sehemu ambayo anaiangalia ni wapi? Afrika Mashariki. Upande wa tour na hata upande wa matamasha ya kimuziki. Na ukiangalia idadi kubwa wasanii wa Nigeria wanaongoza zaidi kwa kutumbuiza wapi? Kenya, kwa sababu ni sehemu ambayo iko marketable. Kwa wasanii wa Jamaica kutumbuiza nchini Kenya ni kama culture. Unajua Kenya wanapenda maadhi ya muziki wa reggae pamoja na dancehall. Hiyo ni kitu ambacho tangu zamani yani iko hivyo. Ndio maana watu tunaona paka kuna radio za zina nani nini wanaozungumza kama slang za Kijamaica sijui nini, sijui waga inaitwaga radio gani. Yaani ni kama culture kwa upande wao. So hawa wafanya biashara, makampuni ambayo yana host hizi gigs kubwa za kuwaleta wasanii, huwa wanaangalia mahitaji ya nani? Mashabiki, kile ambacho wanakihitaji. Sasa kama ambacho kinahitajika ni kikubwa kwa wasanii wa nje, na wao ndivyo ambavyo wanaweka nini? Wanaweka nguvu. Tumeona Katika mfululizo wa miaka hii mitatu minne, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wa mastaa mbalimbali kutumbuiza Kenya, lakini pia hata mashabiki wenyewe kuenjoy. Mwanzo baadhi ya wadau wa muziki na wasanii wenyewe wa Kenya walikuwa wanazungumza kabisa kuonyesha kwamba kutokufurahishwa wasanii wao, yani wasanii kama wasanii wa Kenya hawapei hadhi ya moja kwa moja na nini, lakini kwa sasa hivi tunaona imekuja upande wa vitendo. Kwa mfano tumeona kwenye Furaha City kile ambacho alikifanya Willy Paul, si ndio? Alikuwa ni msanii mmoja, lakini reaction ya baadhi ya mastaa wa Kenya kwenye mitandao ya kijamii wakaonyesha kabisa kumuunga mkono kwamba ni muda sio kuupa nguvu muziki wao na nini na nini, kitu ambacho inaonyesha kabisa kumbe in some ways wao wenyewe walikuwa wanatamani mtu mmoja ni kama ajilipue kuonyesha kwamba ni kitu ambacho hakifurahii hata kidogo. Lakini sasa kwa sasa hivi umeona tamasha la Raha City ambalo limefanyika siku tatu mfululizo, tarehe 28, 30 na 31 kufunga mwaka wa 2024 kwa nchini Kenya. Tamasha ambalo limejumuisha wasanii wa Kongo, wasanii wa Kenya wenyewe, wasanii wa Tanzania, Jamaica, si Nigeria, wapi. Wameweza kupick sehemu mbalimbali ambao wanajua kabisa ni kwa ukubwa wa matamasha, hivyo ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Lakini kuona baadhi ya wasanii wanafanikiwa kufanya performance alafu msanii wa nje ambaye ana hadhi ya juu worldwide inatokea dosari kama hiyo, man, that's not good, man.
Yeah.
Hiyo inaonyesha wazi kabisa ni kwamba hii ni kitu, kuna kitu kinatengenezwa.
Lakini usalama pia unajua wa wasanii kama unasema unakuwa ni mdogo, kwa sababu imagine hii kitu kama itaachwa itazoeleka, ipo siku mtu anaweza akatafuta silaha akaja kumdhuru mtu kwenye stage, au sio?
Yeah. I'm telling you, man.
Na kama unavyosema inatengenezwa. Mimi unajua nilivyokuwa naiona sikuiwaza kwa mashabiki, kwa sababu ukiangalia mashabiki, kwa mfano mzuri show ya Shenseea, mashabiki walikuwa wanalalamika, haiwezekani tumelipa tiketi zetu, mtu katumbuiza kidogo kaondoka.
Shenseea.
So unapata jibu kwamba mashabiki wanataka show, ila kuna kikundi cha watu wachache ambao ni wale anti non Kenyan music tuseme, wale ambao wanaona kama mziki wa Kenya haufanyi vizuri nchini kwao, haupigwi kwenye media zao.
Wanatia dosari. Yeah. Wafanye vizuri.
Baada ya kuanzisha campaign kuishinikiza serikali itunge sheria, bunge litunge sheria, kushindikana, kulazimisha vituo imeshindikana, 75 ya muziki wa Kenya imeshindikana, kulazimisha promoters wajaze wasanii wa Kenya kwenye matamasha yao imeshindikana.
Kupiga 75%, yeah.
Nao wamekuja na hiyo propaganda ama mpango kazi wa kuharibu show ambazo zina wasanii ambao sio wa Kenya, which ni kitu kibaya sana, kwa sababu moja tulishaongea hapa na hiki kitu wakikaza vichwa wasipokubali kubadilika wasanii wa Kenya itaendelea kuwaumiza miaka yote.
Yeah.
Wataona kama wasanii wa nchi nyingine wanafaidika, lakini kumbe ni wao tu kukubali kubadilika.
Yeah.
Hakuna kitu ambacho wanatakiwa kupoteza muda kuinvest kama kutengeneza kazi nzuri. Tengeneza ngoma kali, tengeneza video kali.
Trust me. Yeah.
Mbona wasanii kama BN, tulishaongea hapa, BN amekuja Tanzania akatumbuiza saa 12 asubuhi na watu nyomi lilikuwa kama kawaida.
Kabisa. Na watu walimsubiri. Yeah.
Tafsiri yake ni nini? BN ana muziki mzuri, watu wanampenda Tanzania hapa.
Ana nguvu.
Wasanii kama hawa wa kutoka Kenya ni wachache sana ambao wanaweza wakaja wakafanya alichokifanya BN hapa Tanzania. Nitakuhesabia labda BN, Nyashinski, Khaligraph Jones, nani mwingine?
Khaligraph Jones ni wa kuhesabu yani.
Ndo hao utakuwa umemalizia, umeishia hapo. So ukianza kusema leo hii unataka ushindane wauvunje, kwa sababu promoters hapa ndo wanaoingia hasara. Wao wameandaa show, wamemlipa mtu kama Shenseea, amekuja pale hajaperform. Diamond aliletwa milioni 400 plus hajaperform, vurugu zimetokea.
Yeah.
Tafsiri yake ni nini? Wanawalazimisha promoters waone kwamba okay, sio salama sisi kuandaa show tukaleta wasanii wa nje, kwa hiyo tuwape wasanii wa Kenya. What if wasanii wa Kenya wamekuja, mashabiki hawaja show up vya kutosha?
Ni hasara.
Promoter hawezi kuweka hela sehemu ambayo anajua hairudi.
Yeah.
Ingekuwa inarudi, wasanii wa Kenya wangekuwa wanapewa sana hizo shows. Sasa ukiona upewi, maana yake wewe biashara yako haiuzi. Biashara yako inauzaje? Nenda katengeneza brand yako vizuri, tengeneza ngoma kali, jibrand vya kutosha. Mwisho wa siku utafika pale. Wasanii wa Tanzania hawakuamka tu leo na kuanza kupata mashavu ya show nje. Wali invest muda. So hutakiwi kushindana leo na mtu ambaye ameinvest muda wake, pesa, creativity, alafu wewe uamke useme no, na mimi nataka niwe kama yeye, ananionea, tulingane tuwe sawa. It doesn't make any sense. So nafikiri hiki kitu kama kikifumbiwa macho, sijajua wana mpango gani wao kama serikali ya Kenya kuhakikisha pengine wanazuia vitu hivi, kwa sababu hao promoters ni wawekezaji pia, wanawasaidia mashabiki kuwapa burudani. Kikundi cha wahuni wachache ambao wanaharibu hii kitu Inakuwa ni kama wanawakosea mashabiki wanaopenda muziki, kwa sababu hata ukiangalia social media wengi wanalalamika, we don't want this.
Yeah.
Kwa nini nyinyi mnataka kuleta vurugu kila mahali? Yaani kila sehemu nyinyi mnataka kuleta fujo tu, kwa nini? So mwisho siku wasanii wa nje waogope kwenda kutumbuiza nchini Kenya. Tusifike hapo.
Yeah, ni mbaya na inakuwa inauma. Unajua umelipia kiingilio, alafu anatokea tu watu wachache wanaharibu show, mnaondoka, wasanii wamalizi kuperform, inakuwa inaumiza sana kwa wale ambao wanapenda burudani. Sasa hii mimi naitazama katika engo mbili, niwe katikati 50 kwa 50. Yaani kwenye 50 yawezekana kweli kuna kundi la watu wachache ambao wanakuwa na huo mpango wa kuendelea kuharibu haya matamasha ambayo yanahusisha wasanii wa nje. Lakini kwa asilimia 50 iliyobaki inawezekana, unajua show ambazo zinahusisha wasanii kutoka nje ya Kenya zinakuwa na pressure kubwa sana. Watu wanakuwa ni wengi, namba ya mashabiki ambao wanakuja kuangalia show inakuwa ni kubwa sana, tofauti labda na msanii tu wa Kenya peke yake akiandaa show ya ndani, pressure yake inakuwa sio kubwa sana kama ile ambayo msanii kutoka nje watakuja ndani kuandaa show au kutumbuiza.
Yeah.
Sasa unajua ndugu zetu wa Kenya wana ile asili ya utata, unaelewa eh?
Yeah.
Yaani watata wana huo ubishi by nature, yani ndio
Tata wabishi
Yeah.
maana unashuhudia maandamano nini wakitaka lao hivyo, yani hawaelewi, yani ni watata yani.
wao hakunaga jambo la kiungwana, nataka sio naomba.
Yani ni watata. Kama watu paka
Yeah.
paka Ikulu sijui nini, yani hiyo ni
Ile ilikuwa noma ile.
Bungeni.
bungeni, unajua watu wameingia bungeni, utafahamu kwamba si
Mpaka na bungeni kashika ile nini? Inaitwa nini? Siwa sia.
Yeah.
siwa, umeona? So utaelewa ni watu wa namna gani, hawaogopi na wakiamua la kwao na kuwa la kwao. Sasa assume kwamba show labda imeshajaa, labda watu ni wengi, alafu kuna kundi la wachache wamefika pale hawana ticket, wanaforce kuingia.
Ticket.
So mtu anaona ambaye yeye asili yake ni utata, hana ticket, anataka aingie. Ukimzuia lazima ataandaa mazingira yote ya kuharibu tu kile kitu, kwa sababu pengine yeye kafeli kuangalia nini show. Unajua huku Bongo wana tabia ya uoga fulani, yani kwamba mimi sijalipia basi nakaa pembeni. Tena mtu akifika labda sehemu pale, labda kwenye tukio, labda kwenye show pale, kafika nje hajalipia, hana ticket, ameona labda kuna askari wameshika mabastola, sijui gari ya kuwashawasha imekaa pembeni, huwezi kuona raia akifanya fujo. Yaani sisi tukiona tu askari wamekaa, yani wana mabomu machozi, kuna gari la kuwashawasha, huwezi kuona mtu anafanya fujo. So lazima utakaa mita 100, kwa sababu wewe hujalipia kiingilio, hauna access ya kuingia, utakaa pembeni, hautafanya vurugu. So kwa wenzetu ninachokiona mimi, labda show ambazo zinahusisha wasanii kutoka nje na wasanii wa Kenya zinakuwa na pressure kubwa, zinakuwa na mashabiki wengi. Katika hiyo namba ya mashabiki wengi, wapo wachache ambao ndo hao hawajalipia viingilio, wakija pale wao, kwa hiyo hawataweza kuingia.
Yeah.
Ambacho nakifanya ni kuharibu show. Vurugu zitaanza, yatapigwa mabomu machozi hapo, show itakufa. Kwa mtazamo huo. Mtazamo wa pili, inawezekana kweli pia kama ninavyosema, wapo ambao ndio hawataki hizo show za wasanii wa nje, ndio maana watakuja pale watafanya fujo, show zisimame. Lakini unashindwa kuona mbali. Unajua sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu wengi, unaporise vurugu ni rahisi kupelekea maafa.
Sure, kabisa.
Kuna rapper Marekani yule ambaye alipelekea nanio, alifanya kutokea fujo, baadhi ya watu walipoteza maisha.
Oh, yeye ilikuwa ni kuwavuta kuja kuna nini? Yeye unazungumzia Astro nani tour ile, yes.
Travis.
Watu walikufa, si ndio?
Yeah.
Kwenye mkusanyiko wa watu panapotokea labda ile vurugu, mtu anapoanguka chini hakuna kuinua.
Watu wanakimbizana, wanakukanyaga yani.
Watu wanapita juu, wanaukanyaga, unakosa pumzi, unapoteza maisha.
Yeah.
So unapokuja kufanya vurugu, lazima uangalie na maisha ya watu wengine. Kwamba nitafanya vurugu lakini mwisho wa siku hapa nitapoteza maisha ya watu ambao wamekuja kuangalia show, wamelipia, wastaarabu.
Maisha ya watu, yeah.
Watu wachache sana ni wa kukemewa, ambao wao lengo lao ni kuharibu tu. Yeah.
Unajua Esco, mimi pia naweza nikaungana na wewe katika upande upi? Upande wa kusema kwamba Wakenya ni watata, hasa haya matamasha yanayojumuisha wasanii wenye majina makubwa kutokea nje. Mwaka 2016 kuna tamasha lilikuwa linaitwa Mombasa Rock Concert ambalo lead artist alikuwa ni Chris Brown. Chris Brown 2016 hiyo. Chris Brown, kuna moment ilitokea, kuna mmoja shabiki wa Kenya wa kike alidai amepasuliwa simu na Chris Brown. Yani just imagine katika moment ambapo Chris Brown bado yuko pressurized na masuala ya kuwapiga sio wanawake ukorofi na nini, alafu kaja Afrika wanapompenda yule msanii nani Chris Brown na nini, then akamtia dosari kama hivyo, alafu hata performance yenyewe ambavyo walifanya hakuenjoy show husika yani, alimaliza nini akaondoka. So unaweza kuona hizi mambo sio kwamba ni mara ya kwanza kutokea. Unajua sometimes kwa ukubwa wa jina la msanii na namna ambavyo wenzako wanamheshimu, kumtia dosari katika aina yoyote kwa namna ambavyo anadefine hilo taifa, atakuwa next time inakuwa ni ngumu kuja kurejea. Ukiangalia tamasha la Rap Fest ambalo limefanyika katika mfululizo wa siku tatu, kiingilio cha bei ya chini ilikuwa ni 6,000 Kenya. 6,000 Kenya ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho najua si kila mmoja anaweza ka afford, na hiyo ilikuwa ni sold out concert kwenye mfululizo wa siku zote. Sawa. So ilikuwa ni 6,000 ya Kenya, 7,500 ya Kenya, alafu ile VVIP ilikuwa ni 30,000 ya Kenya, ambazo hizi sehemu zote hizi kuanzia regular mpaka huku mwisho ilikuwa na mwitikio mkubwa, kitu ambacho kwa mtu ambaye hauna uwezo wa kuafford hicho kiasi hauwezi toka ukasema kwamba unashawishika kwenda kusikilizia kwamba uangalie namna gani unaweza kuforce.
Kulijaa.
So unaweza ukaona kabisa akili za watu ni namna gani ambavyo wananania. So sometimes sana inaweza kuwa ni mapenzi kwamba hauna fedha, lakini kutokana na majina ya wasanii ambao wanahusu pale ni nadra kuona tena, labda unaenda kuforce, lakini haujui impact ambayo inatokea, dosari ambavyo mnapelekea makampuni husika ambayo yanatayarisha matamasha, lakini taifa husika, kwa sababu wasanii kama hawa wanavyoenda huko, next time zikitokea gigs za wasanii wenzao watuambia kuwa makini kule hapo kwa hivi na hivi, au yani tayari mnatengeneza mazingira ambayo ni hatarishi. Ni mwana hata Rafes wamesema huenda ikawa ni mara ya mwisho kwa mwaka wa 2024 ku host matamasha yao pale. Sasa unaweza kuona, unajua matamasha kama ambavyo yanafanyika na athiri sehemu nyingi sana. Kuna matangazo, kuna wafanyabiashara, si vinywaji, si kuna nini. Means ya wote wanapotea. Alafu kwenye tamasha ambalo wale linafanyika zaidi ya siku moja, means kuna biashara nyingi sana hapo zinakuwa affected tayari kama lisipofanyika kwenye mwaka huu wa 2025. Unaona? Hata upande wa wasanii wenyewe, mwanzo ulikuwa unalalamika wasanii hao wanakuwa ni wengi sana kwenye matamasha husika, wasanii kutokea nje, lakini kwa sasa hivi wanajumuishwa pia wasanii wa ndani, yani wana curtain raise wasanii wa ndani, kitu ambacho pia hata kwa upande wao mwanzo ilikuwa ni ngumu. So for now wanatengeneza pesa. Means kwa mfano kwa sasa hivi wakiwa concert kutokujumuishwa, kwa mfano kile kitendo ambacho walikifanya Willy Paul, next time Furaha City kama wanajumuishwa wasanii wa nje, hawa wasanii ambao wanaonekana wakorofi na wasipopewa nafasi, means utengeneze pesa. So kwa nini usiwe positive kama ambavyo ulikuwa unasema kwamba kuweka nguvu kwenye sound, kuangalia nini ambacho kina lack, mashabiki wanahitaji nini kwenye soko lao la muziki wa Kenya moja kwa moja, kuongeza hadhi ya kile ambacho kimefanywa na kina Jua Kali, kina Amini, kina Nonini na watu wengine wote ambao waliweza kufanikiwa mpaka kina Jaguar kwenye muziki, kusimamisha kama ilivyokuwa nyuma.
No nini?
Yeah, kuna kitu tu hapa kina miss, wafanyie kazi basi.
Na ukiangalia unajua Wakenya hawahofii polisi.
Hawaogopi polisi kabisa.
Hawaogopi polisi.
Umeona kuna ile video moja jamaa alikuwa anaandamana, polisi wanataka kuwakamata jamaa wamejikunja kwenye mnyororo, wamejishika hivi. Uliona hiyo?
Hey, yeah man.
Sasa hiyo ni sababu kubwa sana kwamba si waoga na polisi.
Ah, sawa jamaa.
Kwa wakiamua la kwao, ukiwazuia wataingia tu.
Wataingia tu.
Inabidi hiyo mambo ya ulinzi Kenya iwe makini sana kuijenga hiyo.
Anyway, unajua iko hivi, wanasema ni uhuru, lakini uhuru pia usipokuwa na mipaka unageuka kuwa shida, tatizo.
Unageuka inageuka shida.
Yaani kweli kuna freedom, lakini freedom pia lazima iwe na ukomo wake na mipaka yake.
Unasema inapaswa kuwa na upole kiasi.
Inaathiri wengine unajua.
Kwa sababu pale maandamano pia yalifanya biashara za watu zisimame. Sijui, lakini sitaki kuingilia mambo ya Kenya sana, maana Gen Z bwana.
Mkenya akiona polisi yani
Hataki tabu na Gen Z bwana sisi.
Kuna namna inabidi
Wao wanataka nchi yao iwe, kwa hiyo
wajitazame pia. Yeah.
yeah.
vile ambavyo wanataka basi ndio vile ambavyo wataamua, au sio bwana? So tuko na E360 Mart, hili ni soko mtandaoni kwa wewe mfanyabiashara na mnunuzi, kama una shida ya kufanya biashara kwa urahisi zaidi, kujipatia wateja, lakini pia kama una shida ya kununua bidhaa ukiwa zako nyumbani tu bila tabu yoyote, basi E360 Mart ni sehemu sahihi kabisa kwa wewe kuwepo. Fanya hivi rahisi sana kupitia description ambayo tumekuwekea hapo chini, I mean kwenye link ambayo tumeweka hapo chini kwenye description. Bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja na utakutana na website. Unaweza kupata option ya kudownload kama wewe unatumia simu ya Android ama iPhone, basi nenda App Store na Play Store, search E360 Mart, and then baada ya hapo Jisajili bure kabisa, anza kuitumia. Kama ni mfanyabiashara, post bidhaa zako, weka mawasiliano. Kuna wateja maelfu ambao wanatembelea hii platform huko, wataona bidhaa zako na watapendezwa na kuzinunua. So na wewe mnunuzi pia fanya hivyo kwa kutafuta kitu chochote kile ambacho unakihitaji na unakiagiza kinakufikia nyumbani popote pale ulipo. Mimi naitwa Chris Favors. Hii ilikuwa ni recap ya kwanza ya mwaka 2025 nikiwa na Esco Donald kama kawaida na Jacob
Yep. Medic.
Yeah, man.
Roxy Boy alikuwa Mwanza, alimiss. Tupatie stories za Mwanza mwanangu.
Roxinari.
Mwanza ilikuwaje?
Mwanza kuna mambo mengi ambayo nimejifunza. Unajua sometimes ukiwa unafanya kazi mwaka mzima, eh?
Yeah.
Ukistop kidogo ukapumzika. Mimi nilikuwa sijihusishi na mitandao ya kijamii. Na hata ulikuwa unaona hata nilikuwa chat, so nilikuwa sifuatia hata Instagram.
Uko uone chochote chochote, yeah.
Umeenjoy sana.
Niamua kabisa kupause like yani ni experience life la yeah, yani hata mambo ya ajabu ambayo
Usione chochote yani.
Ulienjoy eh?
nakutana. Yeah, I'm telling you Yesu Kristo iko hivyo babu.
Nilikuwa nakuonea wivu.
Sasa upande wa Mwanza nimeenjoy vitu vingi sana. Yani nimeenjoy chakula. Unajua ukiwa Dar alafu ukienda mkoani kuna utofauti kidogo wa ladha na hata chakula. Mpaka unakuwa unasema mbona kama nabadilika, yani kuna energy fulani naipata alafu sura ya kitoto kuanzia kwenye mwili mpaka kihisia. I'm telling you. Yeah, yani unakula viazi, unakula makande, unakula mbuto, unakula michembe.
Michembe ilikuwepo. Mchembe ulipiga?
Nikutana sasa bana, siku moja nimefika home. Alafu nikaenda town, wakajua nitakuja na vitu vya maana, nikaja na maembe. Maembe unajua maembe ya huku, maembe si hapo kama dodo yana ladha fulani. Sasa kule kuna maembe fulani kwa madogo mazuri kinyama.
Maembe sindano nini?
Sijui yaga inaitwaje, lakini yako poa kinyama yani.
Kuna embe sindano unajui?
Yeah.
Lakini sasa hayo.
Sio hayo ni
Hayo ya Mbeya hayo sindano.
Nauliza. Shehe, nimeuliza shehe vipi?
So unaona upande wa vyakula, nimeenjoy upande wa vyakula, nimeenjoy view, nimeenjoy lifestyle. Yani kuna utofauti kidogo wa unajua huku Dar sisi wengi ni watafutaji na nini, lakini kuna utofauti wa mazingira ukiwa Mwanza. Yani namna ambavyo unaishi na watu. Kuna sehemu mimi nilikuwa nimepanda kwenye daladala, kuna sehemu ninaenda, alafu kuna mshikaji kapanda kwenye daladala alafu kasahau nauli. Unaona? Alafu konda ni akamwangalia, unajua ile hata kushuka nini? Asa unajua konda akamwangalia afa akafyonza, akamwambia nenda. Lakini nikasema ingekuwa kwa mazingira ya Dar ingekuwa ni story nyingine. Unaona?
Kwa mtiti.
Kwa namna fulani hivi watu wanaishi, unaona kabisa kuna utu, yani utu upo na nini eh.
Ngoja niende Tanga hii weekend.
Alafu kingine bana, ukirudi upande wa bebes.
Watoto wazuri.
Yaani ukiachana uzuri tu, unaweza kukuta labda sura ni nusu kipenyo, lakini hizi nani
Nusu kipenyo kimaanisha nini?
utaelewa baadaye, nitakuelekeza baadaye.
Mimi mambo hayo sitakusikia.
Lakini iko hivi rafiki yangu, sawa, usiwe hivyo.
Mambo ya bebe tena.
Usiwe hivyo. Ngoja basi nimalize nini.
Unaniambia niache mambo mengine.
Eh?
Umenishauri niache.
Ah, kumbe ushajua eh. Basi iko hivi. Naweza nikasema nahisi kwa eneo la Mwanza, bebe za mishangazi nini, wanaweza kuwa wanaongoza.
Waliojaliwa.
Yeah, wako wengi sana. Mbona wamezibua?
Waliofungasha.
Ziba hii, ziba hii kaka.
Kasikia imefungashwa hapo.
Unajua kuna muda mpaka wanachanganya. Unaona kama sasa mwishoni mwa mwaka wanafunzi wanakuwa wamefunga shule, si ndio?
Mishangazi kuna Mbeya.
Sasa mpaka watoto wadogo kuna namna kuna sehemu zinakuwa zimeumuka kama wamekula mila. Mpaka unajua ukiona mtu ana low cut inabidi umtazame vizuri, huyu ni mtoto mdogo.
Vipi kuhusu Kagera?
Yaani Sasa unajua mwingiliano ni mkubwa kule, watu kutokea Musoma, sijui Kagera, wapi eh.
Mishangazi. Kuna Wajita.
Kwa hiyo inakuchanganya, yani miaka 30 au ni mshangazi nini.
Majoro.
So ilikuwa poa jamani. Yaani ilikuwa ni experience moja hivi ya kikubwa sana.
Anyway, tuambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments. Happy New Year guys, 2025 mwaka fulani ambao naamini utakuwa ni mzuri kwetu sote. So tuombe hiyo hivyo na Mungu atuwekee pesa, au sio bwana?
Yeah, man.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.